Kuomba ili tuweze kulisikia neno la Mungu na Mungu aweze kutusaidia baada ya maombi haya. Na niombe. Mtakatifu Bwana wetu Yesu Kristo, tusaidie sasa kulielewa neno hili, na kila anayetazama na kila anayesikia apate kuelewa kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, msaidie na kumwezesha. Amen. Nitakwenda kusoma maneno ya Mungu kwenye kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu mlango huu wa 3 mstari ule wa 16. Unasema hivi. Unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa hiyo matendo yao yalikuwa maovu kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo Biblia inazungumza habari ya upendo wa Mungu. Habari ya upendo wa Mungu, Mungu alipoona mwanadamu aliyemuumba yeye mwenyewe kwa mfano wake amepoteza njia, lakini akatambua kwamba pamoja kwamba kuna uasi uliofanyika, lakini wanadamu wengine wanaoendelea kwa kuzaliwa kwa kuwa hawakushiriki juu ya ule uasi, ijapo wamezaliwa katika dhambi ya wazazi wao au mababa zao au mababu zao, lakini baada ya siku kadha wa kadha Mungu anaona ni vema akamtuma mwanaye ili aseme tena na kizazi chetu, aone ni namna gani mwanadamu kama atakuwa na utayari wa kugeuka na kumrudia Mungu. Kwa hiyo akamtuma mwanaye wa pekee. Anasema kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu ili kila atakayeamini na kupokea atapata uzima wa milele. Lakini mtu asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Lina maana gani hili neno? Lina maana ya kusema kwamba hata kama hutendi dhambi, lakini kwa sababu umezaliwa katika dhambi, wewe bado ni mwenye dhambi. Unatakiwa wakati ulionao ukapate kumwamini Yesu na kumpokea, ukatubu, ukasamehewe. Vinginevyo hata kama utendi dhambi, ile dhambi ya kuzaliwa ya wazazi wako, utakwenda jehanamu. Ni vizuri ukamwamini Yesu ili upate uzima wa milele, kwa sababu mpango wa Mungu ili mwanadamu yoyote asiende jehanamu. Ndio maana akasema amlete mwanae, kila atakayemwamini na kumpokea apate uzima wa milele. Lakini ukienda kusoma kitabu kile cha Yohana hiki mlango ule wa kwanza mstari huu wa 12, anazungumza, anasema hivi, anasema kila atakayempokea atafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haya mabadiliko hayategemei mtu kujibadilisha, bali Mungu mwenyewe kwa mtu atakayemwamini na kumpokea. Kumbe unatakiwa mtu yoyote ili aweze kufanyika kwa mwana wa Mungu lazima ampokee Yesu aliyetumwa na Mungu. Na mtu yoyote ambaye hajampokea Yesu, huyo hajafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ina maana mtu yule amebaki kuwa mtu wa Mungu, sio mwana. Lengo la Mungu ili tuweze kulisi yale yaliyo ya Mungu, lazima tufanyike kuwa wana. Hata sisi wanadamu wanaolisi ni wale ambao wazaliwa. Hawalisi watu tu wowote, mradi ni jirani au mtu yeyote analisi. Analisi yule aliyemzaliwa wa pale. Na yeye Mungu kwa kuwa ametuumba na sisi ametufanya kuwa ni mfano wake, anataka tulisi mambo yote yaliyoko duniani, yale ambayo yalipotea wakati ule wa Adamu. Adamu alipewa dunia nzima na vitu vyote kwamba vitawale, lakini mara tu shetani alipokuja akavichukua kwa Adamu kwa ujanja wa kumfarakanisha na yule aliyempa amri na mipaka ya kutenda kazi. Kwa jinsi hiyo mwanadamu akawa tayari yuko nje na yale mamlaka na ule ulisi aliopewa, lakini Mungu kwa rehema zake na kwa upendo wake akamtuma mwanaye sasa ili turejee tena kupokea ulisi wa vitu vyote ambavyo shetani alikuwa amevichukua. Na kila mtu atakayekuwa amemwamini Yesu na kumpokea, huyo mtu anayo mamlaka, na kwa kuwa anayo mamlaka basi ana uzima wa milele, na mtu huyo anakuwa na ushindi wa katika hali yoyote ile. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania na Waafrika na duniani mote, kama neno linavyosema kwamba mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Watu watakaokuwa waamini, wamemwamini Yesu na kumpokea, hao watakuwa warisi. Kwa hiyo ni vizuri ukamwamini Yesu ili upate uzima wa milele.
Maana usipomwamini Yesu basi wewe tegemea kwamba utakwenda jehanamu. Na jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya shetani ambaye Mungu alimuumba akamkosea. Mwanzoni huyu shetani alikuwa anaitwa Lucifer, lakini kwa sasa anaitwa shetani kwa sababu amemkosea. Na sisi wanadamu, unapokuwa umemkosea Mungu unaitwa muasi au unaitwa mtenda dhambi, huitwi mtakatifu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amemwamini Yesu na kumpokea na amefanyika kuwa mwana wa Mungu, huyo anaitwa mtakatifu. Kwa hiyo ni vema kwa neema hii na kwa upendo wa Mungu auleta, ni vizuri kwa kila mwanadamu duniani asipoteze fursa hii ambayo Mungu ameitoa. Tena inapatikana bure, ni kwa neema yake tu Mungu kuokolewa na kufanyika kuwa mwana, kusafishwa dhambi na kusamehewa. Ni vizuri ukafanya hivyo na kusii basi ukafanya hivyo na kusii, maana mwenzio nimesha kumpokea Yesu, nimemkubali, alafu nimeona matunda yake, nimeona faida ndani ya Kristo Yesu. Kuna neema mbalimbali, kuna mafanikio mengi, wala huwezi ukaona hasara, na nafsi ya moyo inakuwa na haki, unajisikia raha wakati wote, kwa sababu unakuwa na haki na Mungu wako aliyekuumba. Na kusii mwanadamu, usiache njia hii, hebu mkubali Yesu leo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wako. Asante kwa neno hili, kwa wewe uliyenisikia. Biblia inasema hivi, mwenye sikio la kusikia na asikie, maana atakaposikia basi Mungu neema yake itafika kwake. Mimi nakusihi mkubali Yesu upate neema na baraka katika maisha yako. Amen. Niombe basi. Mtakatifu Mungu wetu ishe milele, shuka na kuonekana kwa watu hawa wote, ukiwasaidia na kuwawezesha katika neno hili waliolisikia kwa muda mchache, lifanyike kwa neema na ufunguzi katika fahamu zao na katika mioyo yao, wakapate kukujua Mungu wa kweli. Amen.